Nisaidie nipone. Nahangaika. Kwa majina naitwa Doreen Messi Usudi. Yesu uliyemtegemea ameniponya. Mimi sasa ni mzima, ni yule niliyokuwa naomba msaada wenu na kumwomba Mungu. Nimeshapona. Nawashukuru sana Watanzania, nawapenda. Namshukuru dada Imelda na kaka Moteo na Global TV. Nawapenda. I love you.
Na mpenzi mtazamaji wa Global TV, furaha ya Global TV ni kuona kwamba tunaenda sehemu tunafanya mahojiano ya mgonjwa, ya mtu mwenye matatizo na akasaidiwa na akapona. Mimi leo furaha yangu pamoja na Global TV nzima ni kumuona mtoto Doreen anafurahi tena, anacheka. Maana mara ya mwisho tulikuja mtoto analia, analia, hawezi kukaa, hawezi kula, hawezi kulala, hawezi kufanya nini. Lakini kupitia Watanzania na serikali yangu tukufu mmeweza kutenda jambo kubwa sana kwa mtoto Doreen. Naona tabasamu lake, anatabasamu, anafurahi. Yote hii ni nguvu ya Watanzania, nguvu ya serikali yetu, nguvu ya hospitali yetu ya taifa ya Muhimbili. Mimi leo niko hapa eneo la Kitunda Kinyantila na nimekuja kwa mara ya pili sasa kutoa shukrani zetu, lakini pia kuongea na Doreen na wazazi wake ambao mara ya mwisho wote wawili walikuwa wakitoa machozi. Wote wawili walikuwa kwenye simanzi, walikuwa hawawezi kufanya chochote kutokana na kuumwa kwa binti yao. Huko na mimi Imelda Mtema, nyuma ya kamera niko naye Motel. Naomba twende tukasikilize interview ya shukurani, tunasema ya shukurani, ili basi Tanzania muone wazi kwamba kile ulichokichangia kwa mtoto Doreen basi kimeweza kuleta manufaa makubwa, na kila mmoja aliyetia mkono kwa mtoto Doreen basi ana thawabu yake kwa Mwenyezi Mungu.
Nimetumia kila njia ya pesa zote imeisha. Maana kila nilikuwa na pikipiki, nilikuwa na vibanda vya mkaa vyote nimeuza.
Yaani mtoto alikuwa anasoma darasa la 4 tangia mwezi wa 12 akaanza kuugua, akienda shule anarudi miguu inamvimba, anashindwa kutembea mpaka nikawa nambeba kipindi nina ujauzito wa huyu mtoto.
Habari kwanza.
Nashukuru, asante sana.
Habari za kama miezi miwili mitatu.
Nafikiri miezi mitatu inaenda. Ndio.
Mara mwisho tulipofika hapa tulikuwa, mimi mwenyewe nilikuwa na simanzi, kameramani wangu alikuwa na simanzi, nikikuangalia wewe una simanzi, nikimwangalia mama wa mtoto ana simanzi, mtoto mwenyewe ndo yani hatuwezi. Lakini leo tunazungumza vitu vingine. Yaani tunafurahi, tuna enjoy. Hebu niambie kwanza safari ya mtoto mpaka ameweza kupata nafuu mpaka sasa hivi.
Asante sana, nashukuru sana. Ni kweli, kwa ukweli nilikuwa na simanzi nyingi, ni huzuni, maana mtoto kama mlivyomwona kipindi mnakuja awali. Kifupi ni kwamba mtoto alikuwa na shida, mtoto alikuwa ni changamoto, hata mwenyewe alikuwa sifanyi chochote. Nashukuru mlipofika mkatoa ushirikiano wenu, pamoja na Watanzania pia wameweza kufanikisha hilo swala. Nawashukuru sana Watanzania wote waliosikia kilio cha mtoto, serikali kwa ujumla, pamoja na watumishi wote, Wakristo wote, wachungaji wote, madhehebu yote wamejitoa pale walipofikia. Ni kiwango kikubwa sana kwa mtoto mpaka leo kuja kufika kiwango hiko.
Anafurahi. Ndio.
Mara mwisho tulivyokuja tulimkuta mtoto yuko kwenye wakati mgumu sana, alikuwa analia tu, na kingine alikuwa ananiambia hawezi kulala, hawezi kufanya chochote, hawezi kula, kila anatapika, alikuwa amedhoofu, yani kila kitu, hata ukiongea naye hawezi kusikiza kwa sababu ya maumivu. Lakini sasa hivi hali imebadilika kabisa. Kwako wewe ikoje?
Hilo ni kweli, mtoto awali alikuwa hawezi kuongea kwa muda mrefu na ni maumivu makubwa ambayo alikuwa ameyapata, na hawezi kula, hawezi kufanya chochote. Ila nashukuru Mungu. Tena namshukuru sana pamoja na Watanzania wote na madaktari hospitalini tulipofika naye wamempokea tena kwa uzuri na kwa ushirikiano wao, na wamejitahidi kadri ilivyowezekana, na mkono wa Mungu pia ulikuwa huko mbele yake. Mtoto hatimaye ametoka akiwa salama. Ndio.
Kwa hiyo mtoto pia alifanyiwa ile operation ambayo ilikuwa inahitajika, ambayo operation iliambiwa awali ikakosekana fedha, kwa hiyo ameshafanyiwa.
Ni kweli mtoto alipofika changamoto zilikuwa ni za operation, na alikaa kwa muda wa mwezi mmoja na siku kadhaa, hatimaye akafanyia operation. Maana waliniambia operation alipofika ikabadilika kulingana na hali mtoto ashakuwa muda mwingi. Kwa hiyo ilihitajika operation mbili. Wakafanya moja, wakasema hiyo moja kwa hiyo mtoto kwa wakati huu haina shida sana. Kwa hiyo walifanya operation za valve, ambayo valve hiyo moja ambayo ya kutoa damu kutoka kwenye mwili kuingia kwenye mfumo, ambao kwa sasa ile imefanikiwa. Kulingana na kliniki zake kuna tatizo tu moja ambalo ameniambia kwamba ile valve nyingine ambayo tunahitajika tuifanye bado inakuwa na changamoto. Inabidi sasa tuendelee kwanza na hizo kliniki, baada ya mwezi mmoja miwili ndipo tutajua kama tunafanyaje, maana hata upumuaji wake bado, kwa hiyo nyingine inamsumbua. Ndio.
Lakini kila kitu kimebadilika kilivyokuwa awali, kwa maana kwamba alikuwa halali, alikuwa hawezi kula, kila tu dakika chache anatapika, lakini usiku kucha wewe ulikuwa unasema ulikuwa hawezi kulala, unakaa macho mpaka asubuhi. Hivyo vyote vimeondoka.
Hivi vyote vimeondoka, na kilichomtesa zaidi nafikiri ni hiyo valve ambayo aliyofanywa operation. Maana hata mpaka anafika hospitalini ni kilio tu mpaka siku ya mwisho alipofanyia operation. Maana wataalamu wanavodai kwamba mtoto huwa kulingana na alivyozoofu hawezi kufika tu na kufanyiwa, inabidi akae muda kwanza aweze kulikava vingine kwanza, waweze kumpa dawa na sindano ili mwili uwe sawa. Lakini hatimaye nafikiri vilifanikisha asilimia, lakini sema tusisubiri sana, wakafanya operation ikafanikiwa, mtoto akatoka akiwa salama na huduma zikaendelea. Inabidi waturuhusu kwamba inabidi mtakuwa mnakuja pale mnapoona yuko amebadilika na kliniki zake tunazopangiwa.
Ila baba pia, baba Dori, naona umebadilika mpaka mwili, mpaka hata rangi. Yaani mara kwanza nilipokuja kukuta niliona kabisa ni mtu ambaye umechoka, hauna matumaini tena.
Amina sana, ni kweli kabisa. Kwa sasa nimebadilika kwa sababu zile stress. Ujue kitu kinachofanya mtu akonde sana au awe na mawazo mengi asilimia kubwa sana pale anapopata na matatizo ya maradhi. Maana wanaambiwa maradhi ni changamoto nyingine, hutoweza kula kwa sababu mtoto anavyokuwa anazidi kuumia, anavyoumia, anavyohangaika, anavyoteseka, anavyolia, mimi tumbo linajaa gesi. Nikiwa kama baba, kama mzazi, ni changamoto hata mimi kupita chakula kula, akipiti. Sasa wote tunakuwa tunakesha, ila kwa sasa nashukuru Mungu mtoto amelala, na mimi nalala, shughuli ndogo ndogo naendeleza. Maana najua hata nikitoka narudi mtoto yuko kwenye wakati mzuri. Ndio, ni kuzingatia tu dawa na hayo masharti yake madogo madogo ambayo tunaambiwa na matabibu.
Mpenzi mtazamaji, baada ya kuzungumza na baba yake, maana mara kwanza tulivyokuja mama mzazi alikuwa naye ndo ametoka Singida amefika kwa ajili ya kumwangalia mtoto wake. Hivyo naye tutaenda kuzungumza naye tuone naye tusikie anaongeaje. Mama, habari?
Salama kwema.
Salama, vipi hali?
Salama.
Unaendeleaje?
Naendelea vizuri.
Tumemkuta mtoto Doreen anacheka, anafurahi. Kwa wewe kama mama, manake mara ya kwanza na wewe ulikuwa unalia ndo umetoka safari, uelewi yani nini cha kufanya.
Namshukuru Mungu sasa hivi Dori anaendelea vizuri. Nawashukuru Watanzania, nawashukuru Global TV waliotusaidia mpaka sasa hivi Dori Mwenyezi Mungu anamsaidia kwa kweli.
Kwa Sasa hivi mnaweza mkacheka, maana kuna kipindi kusema natamani kucheka hata na mwanangu kuzungumza, lakini hawezi hata kuongea na mimi, hawezi kucheka.
Kweli sasa hivi tunacheka, anakula vizuri, chakula hatapiki, akila kinakaa kweli tumboni, ndio maana mpaka hata sasa hivi mwili unavyomuona hivi.
Na vipi sasa, kwa sababu naona kidogo angalau anaweza, kwa sababu alikatiza shule, mjafanya taratibu hata ya nyumbani au hata anajisomea kidogo mpaka atakapopata unafuu zaidi aweze kwenda shule.
Shule ataenda, Mwenyezi Mungu akishamsaidia akipona ataenda shule, akiendelea vizuri atabidi aende shule.
Haya, mimi niko na Doreen hapa. Doreen, vipi?
Vizuri.
Unaendeleaje mtoto wangu?
Vizuri.
Hebu niambie kidogo. Najua ulivyokuwa unaumwa unaelewa, na sasa hivi kuna utofauti upi?
Nilipokuwa naumwa sielewi. Sasa hivi naelewa.
Sasa hivi unaelewa nini?
Naelewa sasa hivi. Nakula. Nilikuwa sili nikila natapika. Sasa hivi namshukuru Mungu nakula.
Unajua katika video zako nyingi Doreen ulikuwa unamtaja sana Yesu. Unasema Yesu nione, Yesu nimechoka, Yesu nisaidie. Hii imani kubwa hivi ya kumtumainia Mwenyezi Mungu umeipata wapi?
Kwa Yesu. Nimepata kwa Yesu. Naambiwa ukiamini utapona.
Amina jamani. Na uliniambia kwamba ndoto yako kubwa unapenda kuwa mwalimu kama sikosei. Bado ndoto yako iko pale pale, kwa sababu umeenda hospitali umeona madaktari, manesi wanavyohangaika na wewe. Bado ndoto yako ya kuwa mwalimu iko pale pale? Au umebadilisha?
Amna, mimi ninachotaka sio kuwa mwalimu. Mimi nataka nisome
Baadaye uwe nani?
daktari na mimi.
Hebu niambie kwa nini unataka kuwa daktari?
Nawatibu watu.
Au kwa sababu umeona ulivyohangaika? Na kitu kingine, unajua Tanzania ndo wamefanya mambo yote, lakini pia kuna mfadhili wetu mkubwa ambaye alijitolea kubeba jukumu la kwako, matibabu yako yote. Unamwambiaje? Lakini pia unaiambiaje hospitali ya Muhimbili ambayo kwa kweli imeweza kupigana na uhai wako?
Wamenisaidia sana, waendelee kuwasaidia watu wengine.
Amina. Na Watanzania na Mama Samia ambaye yeye ndo ameweza kuweka vifaa, amewezesha kuboresha tiba za mahospitali, unamwambiaje rais wetu?
Nampenda sana. Furaha yangu naipenda sana. Niendelee kuwa na furaha.
Haya, unajua baba na mama ni watu ambao wamepigana sana na afya, japokuwa kuna Mwenyezi Mungu, kuna madaktari, lakini kuna wazazi ambao wamepigania afya yako, walikuwa hawalali, wanalia, wana nini. Unawaambiaje wazazi wako?
Nawashukuru sana kwa kunipigania, nimepona na nawapenda pia.
Unawaambiaje watoto wengine wanakuwa wajeuri kwa wazazi wao? Unaona kama wewe umeumwa, baba na mama wamepigana, wameuza vitu vyao vyote vya ndani kwa ajili yako, wameuza vitu ili uweze kupona. Unawaambiaje watoto wengine ambao wanakuwa wajeuri, hawataki kuwasikiliza wazazi wao?
Wasiwe wajeuri, wao wanasikiliza wazazi.
Haya, Baba Doreen, tukiwa tunaelekea mwisho, unaweza kuzungumza chochote?
Cha kuzungumza nafikiri bado yapo, maana ushirikiano unahitajika zaidi kwa Watanzania, na nashukuru mtoto alipofikia, na sio kwamba amefika mwisho. Kuna changamoto kwa sasa hivi za mtoto za shule, ndio kwa sababu mtoto kwa wakati huu yuko nyumbani na operesheni huwa mara nyingi miezi 6, na mtoto yupo darasa la 4 na hajasoma mwaka mzima, na maanisha hapo sasa na mtihani hajaufanya. Sasa najaribu kuwafuatilia walimu na kuwaelekeza vitu kama hivyo, inabidi tukae tuzungumze, lakini kipindi hicho mtoto kashakaa na wenzio washapita. Sasa hilo swala kidogo kwangu linaniumiza kichwa zaidi, maana mtoto alikuwa ni mtu wa kwanza shule, na mpaka hata kipindi chote kingine kwa anaumwa yuko nyumbani na nampeleka hata ofisini kwa wanafanya mtihani ili angalau tu aweze kujikumbusha yale nini elimu yake isishuke. Lakini kwa sasa Nafikiri yani kwamba sina ile namna ya kufikiria kwamba mtoto kwa sasa hivi nafanyaje, maana tayari yuko nyumbani na tageti zote zimeshapita za darasa la 4. Hasa labda kwa Watanzania wenzangu na serikali pia na wachungaji, ni maombi tena kwao kuwaomba zaidi, kama kutakuwa na changamoto yoyote au kutakuwa na mtu yoyote ambaye akasema bwana huyu mtoto kulingana hivi tumwangalie kwa jicho la upande mwingine, tunamsaidiaje kwenye elimu yake ili aweze kuendelea. Maana kwa operesheni mara nyingi sana watoto madaftari kuyabeba ni changamoto, na natakiwa awe shule aliyoko karibu zaidi. Ndio. Sasa na mimi kulingana na mahali nilipo na shuleni kidogo ni mbali. Kwa hiyo kuna vitu vingi sana ndani yake hapa, kuna usafiri, kuna vingine vingi tu. Sasa nikawa napiga hesabu nafanyaje. Kwa hiyo inabidi tena nirudi kwa upande wa pili. Hiyo sasa ni ombi lingine. Kama kuna mtu yeyote anaweza akasema bwana, hizi ukiwa mtoto ushafika hapa tumsaidie kwa njia gani aweze kupata kusoma.
Mimi nafikiri shule nyingi zipo na nyingi zinaweza zikatoa misaada mbalimbali kwa mtoto kama huyu, hususan kwa wewe babake umeteseka kwa muda kumuuguza, mkauza na mama kila kitu, mkauza vitu vinavyoingizia vipato. Kwa hiyo basi naamini kuna shule zipo, kuna mfadhili anaweza akajitokeza kuweza kubeba majukumu ya Doreen kuanzia shule akamsimamia hapo alipofika mpaka basi atakapoenda huko mbele mbele kidogo. Sasa basi watajie namba za simu, watasikia na wataweza kumsaidia hasa katika mambo ya shule.
Asante sana. Namba zangu za simu ni zile zile, ni 0782 50 32 28. Ndiyo namba muda wote inakuwa ipo hewani. Ndio.
Na unawezekana siku, unajua kuna simu unaweza katika nayo siku upatikane, lakini mama yupo. Mama, unakumbuka namba yako?
Namba yangu mimi siikumbuki kichwani.
Okay. Basi kwenye namba ya mama aikumbuke, lakini tutaiweka pembeni, ataweka namba ya baba, tutaweka namba ya mama. Unajua kuna wengine, kuna wanawake labda wanataka kuongea vitu na mama, watampigia, watazungumza naye kwa sababu mama zaidi anajua kwa ukaribu sana mtoto wake. Kwa hiyo hapo chini namba ya baba itapita, lakini namba ya mama itapita. Mimi naomba jamani niwashukuru sana Watanzania, lakini nishukuru serikali yangu tukufu, nishukuru sana hospitali ya Muhimbili imeweza kufanya kitu kikubwa sana kwa mtoto Doreen. Ukizingatia tulivyompeleka Doreen au wazazi wake walivyompeleka, alikuwa ni mtu ambaye hajiwezi, ni mtoto ambaye analia kuanzia asubuhi mpaka asubuhi yake. Yaani ilikuwa hakuna hafadhali. Akilala atalala dakika 5, atashtuka kwa ajili ya maumivu. Na naomba pia nimshukuru mfadhili wetu ambaye aliweza kubeba jukumu zima la kuweza kumsaidia Doreen. Mungu akusaidie popote ulipo, Mungu akubariki na Mungu akuongezee pale ambapo ulipotoa kwa ajili ya mtoto Doreen. Lakini mwisho kabisa nakushukuru sana Rais wetu Mama Samia Suluhu kwa sababu wewe umeweza kufanya kuboresha hasa vifaa tiba, kila kitu katika hospitali karibia zote nchini Tanzania, na Muhimbili tumeweza kufanikiwa, wakaweza kwenda kumfanyia mtoto operation tena bila wasiwasi wowote. Mimi naomba nikushukuru sana mpenzi mtazamaji wa Global TV. Ulikuwa na mimi Melda Mtema, nyuma ya kamera niko naye Motel. Sisi tunasema jamani, hatuna la zaidi, tunawashukuru na kama siku zote waga kutoa ni moyo usambe mtajiri. Kama unaweza kusaidia hata shilingi 100 kwa ajili ya mtoto Doreen, Mungu akayabariki maisha yako. Asante.
I love you.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment.
Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.